Morogoro. Siku chache baada ya kikundi cha vijana wanaojiita makamanda wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mkoa wa Arusha kutoa shutuma kali dhidi ya uongozi wa chama hicho kwa kile kinachodaiwa kupoteza mwelekeo na kuwatelekeza, mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema naye amejitokeza na kuwaita vijana hao kuwa ni wasaliti. Licha ya shutuma kali dhidi yake, mbunge Lema amesema wanachokifanya vijana hao ni kutaka kujipatia fedha kutoka kwa baadhi ya wafanyabiashara ambao wameonyesha nia ya kuwania kiti cha ubunge ndani ya jiji la Arusha. Mwanahabari wetu Ramadhani Mvungi anaripoti zaidi.
Watu wanavunjika miguu, wanaolalamika wanaambiwa wakomae.
Shubet Rashid Mbakizao anayejitaja kama mwanachama wa CHADEMA, kiongozi wa makamanda wa CHADEMA Arusha na vile vile mratibu wa mawakala wa mbunge Godbless Lema katika uchaguzi wa mwaka 2010, akizungumza katika kikao kilichowajumuisha kundi la vijana mbalimbali, amesema wamekubaliana kwa kauli moja kutafuta mbinu ambayo itawawezesha kujikwamua kimaisha.
Mimi kama kiongozi wa wale wote ambao tulikuwa nao mahakamani, tulikuwa nao Igunga, tulikuwa nao wapi, tulikuwa mawakala, tumeshiriki kwa namna yoyote ile kuhakikisha jina la Godbless Lema linakuwa na heshima huko kote nakopita. Wanasema Arusha ina heshima. Arusha haikuwa na heshima kwa Godbless Lema bila wale waliokuwa wanamwezesha Godbless Lema kufikia hapo alikofikia sasa.
Katika kikao hicho, Shubet amekwenda mbali zaidi kwa kudai rasmi kuto kumuunga mkono tena mbunge Lema, huku baadhi ya vijana aliongozana nao akiwemo Dina Mrisha akizungumza huku akibubujikwa na machozi, amedai kwamba sasa imetosha na hawako tayari kufanya maandamano yanayogharimu maisha ya watu kwa maslahi ya mtu binafsi.
Tena tunasimamia msimamo, tunahitaji maendeleo kama vijana. Niliumia, wako marafiki zangu wengi ni marehemu. Mama yangu mdogo Judith aliuawa, watoto wale wamebaki yatima. Naumia, lakini namshukuru Mungu pia ametuweka hai mpaka sasa hivi tumefikia, amemaliza kipindi chake. Msimamo wa kamanda wetu wa vijana ni ule ule kwamba sisi sasa hivi hatupo tayari kuumia, hatuko tayari kuteseka tena.
Baada ya shutuma, matamko mbalimbali yanayokihusu chama cha CHADEMA hapa Arusha, eneo hili ndipo ambapo zipo ofisi zake katika mkoa huu wa Arusha. Tukijaribu kukutana na uongozi wa chama hiki mkoani hapa kutaka kujua kile kinachoendelea kwa hili kundi linalojiita makamanda wa CHADEMA katika jiji la Arusha.
Na labda niweke hivi, sitafanya siasa za kumpa mtu hela. Kama kuna kamanda yoyote anafikiri aliingia kwenye chama hiki ili mbunge akishinda ubunge apewe hela, naomba niwatangazie muanze safari ya kuondoka. Tuna big picture, tunataka ukombozi wa nchi yetu, hatugawi fedha. Mimi sitoi 100, sitoi 10. Hata mke wangu akitaka kuondoka kwa sababu nimesema hivyo aondoke. Kamanda, hata kama unafahamu watu wengine, wewe waambie mbunge hatoi hata 100, sitoi bigiji, sitoi mirungi. Na kazi hii tumeianza toka 2010. Nilishindana na waziri, sikutoa hata 100. Hakuna chama kamanda, hiki chama kitaongozwa na watu wenye nia. Sasa kuna kamanda alikuwa zaidi ya Zitto ama Kitila ama Mwigamba. Alivyoondoka walijua chama kitakufa. Sasa huyo kamanda ambaye akiondoka chama kitakufa hayupo. Chama hiki sio.
Jimbo la Arusha mjini linaongozwa na chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, huku uchaguzi mkuu unaotazamiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu ukisubiriwa kuona ikiwa chama hicho chini ya mbunge Lema kitaendelea kuaminika na kuongoza jimbo la Arusha ama maneno ya kikundi chini ya Shubet yatadhirika kwa Lema kuanguka. Ramadhan Mvungi, Star TV, Arusha.